Sasa wamewahimiza watahiniwa ambao walifanya mtihani wao wa KCSE mwaka jana na wakakosa kupata alama za kujiunga na vyuo vikuu kujiunga na taasisi za kiufundi, yaani TVETS, ili kuendeleza masomo yao. Kati ya watahiniwa takribani 900,000 waliofanya mitihani hiyo, zaidi ya wanafunzi 700,000 walikosa alama za kujiunga na vyuo vikuu. Wataalamu hao sasa wametaja kuwa kujiunga na taasisi hizi kutawapa ujuzi muhimu unaohitajika katika soko la ajira. Aidha, wamewashauri kuwa huu sio mwisho wa maisha na kwamba kozi za kiufundi zinaweza kuboresha uwezo wao wa kuajiriwa.
Mwanafunzi aache kukaa nyumbani, akuje afanye kazi, na ile kazi itafanya after amemaliza hiyo kazi, maybe ni mwaka moja ama miezi 6, atakuwa anapata kazi hapo hapo, kwa sababu hizi kazi za mikono ziko ready market.
Kile mtu alipata aridhike naye, sababu masomo na maisha ni different. Waweza kuwa hujapata grade ya kwenda university, lakini uko na effort ingine unaweza fanya ili kazi yako iendelee na maisha yako iendelee.
Sifinyilie watoto ati kama unataka mtoto aende asomee kosi ya maji, ati asomee hiyo kosi. Kama mtoto anataka kosi ingine, wacha asome.
Nao wazazi wa shule zaidi ya 20.